السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أحسن الحديث كتاب الله، وخير الهدى هدي محمد صلى الله عليه وآله وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. عباد الله، فاتقوا الله تعالى وأكثروا من الأعمال الصالحة في هذه الأشهر الحرم، فإن العمل فيها أفضل من العمل في غيرها، وكل عامل يجد ما عمل. Enyi waja wa Allah, mcheni Allah subhanahu wa ta'ala na kithirisheni, zidisheni kufanya matendo yaliyokuwa mema katika miezi hii mitukufu. Kwa hakika kufanya yaliyokuwa mema katika miezi hii mitukufu ndani yake ni bora katika yale matendo bora ukilinganisha na yanayofanywa katika miezi mingine. Na kila yule ambaye ni mfanyaji, na kwa kuwa Allah subhanahu wa ta'ala anaona nia yako, basi utalipwa juu ya kile ambacho kwamba unakifanya. Ibadallah, fa inna min a'zami al-a'mali as-salihati fi awail al-ashr min dhil-hijja at-taqarrub ila Allah ta'ala bil adahi. Enyi waja wa Allah, kwa hakika kabisa miongoni mwa mambo yaliyokuwa bora kabisa, mambo tukufu na amali ambazo kwamba ni bora na tukufu za kufanya mwanzoni mwa masiku 10 ya Dhulhijja ni kujikurubisha kwa Allah subhanahu wa ta'ala kwa vichinjo. Kwamba sasa tuko mwezi 21 Dhulqaada, tumesalia na masiku machache kuingia ndani ya mwezi wa Dhulhijja. Sasa tutakapoingia ndani ya mwezi wa Dhulhijja, masiku 10 ya mwanzo, miongoni mwa matendo yaliyokuwa bora kabisa na amali zilizokuwa njema za mja kufanya ndani ya Dhulhijja ni kujikurubisha kwa Allah subhanahu wa ta'ala bil adahi, kwa vichinjo. Wa hiya al-ibadatu al-kubra fi yawm an-nahar, na hii ni ibada kubwa sana, ibada ambayo inapatikana mwezi 10 Dhulhijja, ambayo ni siku ya kuchinja. Wa min as-sunani al-muakkadati inda jumhuri al-ulama, bali ni sunna yenye kukokotezwa, sunna yenye kutiliwa nguvu kwa makubaliano ya wanawachuoni wa Kiislamu. Wa hiya min sha'airi llahi ta'ala, kadhalika kuchinja mwezi 10 Dhulhijja, siku ya kuchinja, ni katika zile alama, ni katika zile ishara na ibada za Allah subhanahu wa ta'ala. Allah subhanahu wa ta'ala anasema, dhalika wa man yu'azzimu sha'air Allahi fa innaha min taqwa alqulub. Yoyote ambaye kwamba atakayetukuza ibada na alama zinazoonesha Uislamu, ibada za Allah subhanahu wa ta'ala, fa innaha min taqwa alqulub, kufanya hilo kwa hakika ni katika kile Au ni katika kule kuwa ni unyenyekevu wa nyoyo, ni ucha Mungu wa zile nyoyo. Kwa hiyo kuchinja kwa yule ambaye atakayechinja siku ya kuchinja, basi atakuwa amejikurubisha kwa Allah subhanahu wa ta'ala kwa kutukuza yale ambayo au kutukuza ibada na alama za Uislamu mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala. Qad qala Allah ta'ala, kadhalika Allah subhanahu wa ta'ala asema fasalli lirabbika wanhar, sali na uchinje kwa ajili ya Mola wako. Sali na uchinje kwa ajili ya Mola wako. Fa amara bin nahri kama amara bis salah. Kwa hiyo Allah subhanahu wa ta'ala akaamrisha kuchinja kama ambavyo kwamba alivyoamrisha watu kufanya ibada ya salah. Wa mimma yadullu ala fadli al-udhiyya fi'luhu alayhi salatu wassalam min hadithi Anas radhiyallahu anhu qala ضحى النبي صلى الله عليه وسلم بكبشين أملحين أقرنين ذبحهما بيده وسمى وكبر ووضع رجله على صفاحهما رواه الشيخان. Na katika yale ambayo yanayoonyesha fadla na ubora na utukufu wa ibada hii ya kuchinja ni kitendo chake Mtume sallallahu alayhi wasallam katika hadithi ya Anas radhiyallahu anhu kwamba alichinja Mtume sallallahu alayhi wasallam kondoo wawili, tena weupe na wenye mapembe. Maana yake walikuwa ni kondoo wakubwa wameshiba, kondoo wamenona, kondoo wa sawasawa. Dhabahahuma biyadihi, aliwachinja kondoo hao kwa mkono wake yeye mwenyewe Mtume sallallahu alayhi wasallam. Wasamma wakabbar, na akalitaja jina la Allah subhanahu wa ta'ala na akamtukuza Allah subhanahu wa ta'ala wakati wa kuchinja. Wa wadaa rijlahu ala sifahihima, na alipokuwa akichinja akaweka ule mguu wake katika ubavu wa yule mnyama ili kumtuliza aweze kumchinja sawasawa. Haya anayaonesha Mtume sallallahu alayhi wasallam kwa vitendo, kuonesha kwamba ibada hii ya kuchinja, ndugu zangu katika imani, yote ambaye kwamba Allah atampa wasaa, Allah atampa riziki, Allah atampa mali ya kuweza kununua mnyama aweze kuchinja, basi atekeleze ibada hii ya kuchinja kwa ajili ya kujikurubisha kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Ibadallah, wala udhiyata wala hadiya illa min bahimati al-an'am. Na vichinjo hivi ambavyo vinatakiwa kuchinjwa au sifa ya wanyama wanaotakiwa kuchinjwa, haitakiwi kuchinja mnyama yoyote isipokuwa wanyama wanaofugwa wa miguu minne. Na Allah subhanahu wa ta'ala, na tukisema hivyo tuna maana ya kwamba ngamia, ng'ombe, mbuzi pamoja na kondoo, wanyama hawa ndio wanyama ambao yafaa kuwachinja udhuhia. Kinyume na wanyama hao itakuwa udhuhia hiyo haijajuzu. Na Allah subhanahu wa ta'ala anasema liyashhadu manafi'a lahum wayadhkuru isma Allahi fi ayamin ma'lumatin ala ma razaqahum min bahimati al-an'am. Wakati anamwambia Nabiiullah Ibrahim aite watu waende kwenye ibada ya hija, waende kufanya nini? Allah subhanahu wa ta'ala akalijibu hilo kwa kusema liyashhadu manafi'a lahum, waje katika ibada ya hija ili waweze kushuhudilia yale manufaa yao. Wayadhkuru isma Allahi fi ayamin ma'lumatin, na walitaje jina la Allah subhanahu wa ta'ala katika masiku maalum. Ala ma razaqahum min bahimati al-an'am, juu ya vile alivyowaruzuku katika wanyama wafugwao wa miguu minne. Kwa hiyo wanyama wanaotakiwa kuchinjwa kwa ajili ya siku ya kuchinja mwezi 10 Dhulhijja ni ngamia, ng'ombe, mbuzi pamoja na kondoo. Wayushtaratu fiha, kadhalika miongoni mwa masharti ambayo mnyama anatakiwa awe ametimiza sifa za kuchinjwa, an tablugha sinna al-udhiyya, ni mnyama au ametimiza ule umri wa kuchinjwa, si mnyama tu. Na kuangamia kwamba awe ni yule ambaye ametimiza miaka 5 ndio anafaa kuchinjwa kwa ajili ya udhuhia, na ng'ombe awe yule ambaye ametimiza miaka 2 na kuendelea.
Na mbuzi awe ni yule mwenye mwaka mmoja na kuendelea, na kondoo awe ni yule mwenye miezi 6 na kuendelea. Kwa sifa hizi za mnyama wa aina hii, huyu anafaa kuchinjwa kwa ajili ya udhuhia. Watakunu alwahidatu min alibli walbaqari juz'un an sab'atin yashtarikuna fi thamaniha, lakini inafaa kushirikiana kwenye ng'ombe pamoja na ngamia, kwamba ng'ombe na ngamia ni wanyama wakubwa na ni ghali, basi sheria inaruhusu watu kushirikiana zaidi ya mtu mmoja, lakini mwisho watu saba, watu wawili, watatu, wanne, watano, sita mpaka saba, yafaa kushirikiana kwa mnyama mmoja, ng'ombe au ngamia, na watakuwa wamepata malipo sawa sawa ya yule ambaye amechinja akiwa peke yake. Lakini kwa mbuzi na kondoo anatakiwa mtu mmoja achinje mnyama mmoja. Kadhalika, miongoni mwa masharti ya wanyama unatakiwa kuchinjwa kwa ajili ya udhuhia na siku ya kuchinja ni wale ambao wawe salimatan min aluyubi allati tamna'u ijraaha, wawe ni ambao wamesalimika na aibu ambazo zinazuia kuswihi kwa uchinjaji huo. Na hayo yamepokelewa katika hadithi ya Al-Bara ibn Azib radhiyallahu anhu qala sami'tu Rasulullah sallallahu alayhi wasallam yushiru bi asbi'aihi yaqul, nilimsikia Mtume sallallahu alayhi wasallam akiashiria kwa vidole vyake akisema, la yajuzu min ad-duhaya, haifai kuchinja au haifai katika vichinjo, al-aura'u al-bayyinu auruha, kile kichinjo au mnyama ambaye ni chongo, mnyama ambaye ni chongo kwa maana ni kipofu wa jicho moja au yote mawili, tena ikawa upofu wake unaonekana waziwazi. Wal arja'u albayinu arajuha, na yule ambaye ni kilema wa mguu sawasawa wa nyuma wa mbele, tena ikawa ukilema wake ule unaonekana wazi wazi. Walmaridhatu albayinu maraduha, na yule mnyama ambaye ni mgonjwa na ugonjwa wake uko wazi unaonekana kwamba ni mgonjwa. Walajfa'u allati la tunqi, na mnyama ambaye amekonda ni mwembamba, hana mafuta, hajanona. Hawa ni aina ya wanyama ambao wakiwa na sifa hizi basi haifai kuchinja kwa ajili ya udhuhia, kwa sababu Allah subhanahu wa ta'ala tayyib wa yuhibbu at-tayyib wa yuhibbu al-jamal, kwamba Allah subhanahu wa ta'ala ni mzuri na anapenda vilivyo vizuri, hapendi vilivyokuwa vibaya. Kadhalika katika masharti ya uchinjaji ni mtu kuchinja ndani ya muda, na muda wa kuchinja ni baada ya salatul Eid mwezi 10 Dhulhijja, ndiyo muda wa kuchinja, na mwisho wake ni siku, yani ndani ya yale masiku ya kuchinja, ni ndani ya ayamu tashriqi, masiku ya kubanika nyama, kwa maana mwisho wa kuchinja ni mwezi 13 Dhulhijja. Ibadallah, enyi waja wa Allah, wa min sunnati an yaakula min udhiyatihi wa yuhda. Qala ta'ala fakulu minha wa at'imu al-ba'isa al-faqir. Na katika sunna na katika mambo ambayo yanaleta udugu na ujamaa na ukaribu na upendo, basi yafaa, bali ni sunna kwa yule ambaye aliyechinja nyama yake aigawe katika mafungu mawili. Fungu la kwanza ale yeye na familia yake, na ikiweza kuweka aweke kama akiba, lakini fungu la pili awagawie wale ambao ni maskini na mafakiri wasiokuwa na uwezo wa kuchinja, wahitaji furaha siku hiyo, na wao waweze kula nyama, na wao waweze kufurahi siku ya Idi wakiwa wana nyama. Na Allah subhanahu wa ta'ala anasema fakulu minha wa at'imu al-ba'is al-faqir, kuleni sehemu ya nyama hizo mtakazokuwa mmechinja, wa at'imu al-ba'is al-faqir, na mlisheni yule ambaye anahitaji, ambaye kwamba ni fakiri, hana uwezo wowote. Aqulu hadha astaghfirullah li wa lakum. Alhamdulillah wahdah wassalatu wassalamu ala man la nabiyya ba'dah, amma ba'du. Ibadallah, waman arada an yudhi fahuwa manhiyun anil akhdhi min sha'rihi wa adfarihi mundu hilali dhilhijja hatta yadhbaha udhiyatah. Enyi waja wa Allah, kwa yote ambaye kwamba sasa ametia nia ya kuchinja na amejiandaa kuchinja, Basi ahakikishe anajizuia kutoa sehemu ya viungo katika mwili wake, kwa maana asinyoe nywele, bali asikate kucha na ajizuie mpaka siku ambayo itakuwa ni siku ya kuchinja. Na haya ataanza kujizuia nayo pale tu mwezi wa Dhulhijja utakapoonekana, mwezi utakapoandama. Haya yanatokana na hadithi ya Ummi Salama radhiyallahu anha anna an-nabiy sallallahu alayhi wasallam qala, kwamba Mtume sallallahu alayhi wasallam amesema, man kana indahu dhabhun, yoyote ambaye kwamba atakayekuwa na kichinjo, yuridu an yadhbahahu, ikawa anataka na amekusudia kuchinja kichinjo hicho, faraa hilala Dhulhijja, na akawa ameuona mwezi wa Dhulhijja kwamba umeandama, fala yamassa min sha'rihi wala min adfarihi hatta yudahi, basi asinyoe nywele zake na wala asikate kucha zake mpaka atakapochinja ndiyo afanye hayo. Rawahu Muslim, hadithi ambayo kwamba amepokea al-Imam Muslim. Kwa yoyote ambaye ametia nia ya kuchinja, basi ukiandama mwezi wa Dhulhijja ajizuie kukata nywele zake, nywele kwa maana ya ujumla, kadhalika kukata zile kucha zake. Na tumeyasema haya na hotuba hii kwa wakati huu kwa kuwa mazingira yetu haya kadiri Dhulhijja inavyokaribia ndivyo ambavyo kunakuwa na ugumu wa kupatikana kwa wanyama, kadhalika wanakuwa ni ghali. Kwa tunakumbushana mapema, bado masiku kadhaa. Kama una nia kweli ya kuchinja, hakikisha unajiandaa mapema na kutafuta yule mnyama mapema. Na Mtume sallallahu alaihi wasallam amesema katika hadithi hii, mwenye kujiandaa au yule anayetaka kuchinja, na hapa ieleweke ya kwamba ni yule mchinjaji na sio wale watu wanaochinja kwa niaba yao. Kwa mfano, baba ana mke na watoto nyumbani, atachinja kichinjio ambacho atakuwa amewachinjia na wale ambao hawana uwezo wa kuchinja katika familia. Je, na wao wanajizuilia kunyoa hivi, kunyoa nywele na kucha? Hapana, yeye anayetaka kuchinja ndiyo pekee anayetakiwa kujizuia na hayo na sio familia nzima. Ndugu zangu katika imani, uchinjaji huu tuelewe ya kwamba ni kila anayeweza kuchinja achinje. Wapo baadhi katika familia wako watu watano, watu sita, na wote wana uwezo wa kuchinja, lakini wanachinja mbuzi mmoja, wanachinja mbuzi wawili. Lau kama kila mmoja angechinja mbuzi mmoja, familia moja kungechinjwa mbuzi sita, saba. Bila shaka na wale maskini wanaozunguka eneo hilo nyama zingewaenea kwa wingi. Kwa kama kila mmoja atatumia nafasi hii na ibada hii kujikurubisha kwa Allah subhanahu wa ta'ala, na Allah hapati chochote katika nyama hizo, Allah hapati chochote, bali wewe ni kutengeneza imani yako na kujikurubisha kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Allah anataka takwa na ucha Mungu kutoka kwako kwa kule kutekeleza ibada hii na maamrisho haya ya Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa hiyo wale ambao ibada kama hizi zinakuja mara moja kwa mwaka hazijirudii tena, tuchinje kwa wingi. Hakikisha unachinja, ni ibada ya nyama, ni ibada ya kuchinja, ni idi ya kuchinja, na ndio maana imeitwa idi ya kuchinja, Eidul Adha. Tutekeleze kwa wingi ibada kama hizi, ndugu zangu katika imani, kwa kuwa hujui wewe kama utapata fursa nyingine kama hii ya kujikurubisha kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Turejee kwa Allah subhanahu wa ta'ala kwa kujikurubisha kwake kwa vichinjo, na tumuombe Allah subhanahu wa ta'ala tufikishe salama siku hiyo ya kuchinja, ili tuweze kujumuika pamoja siku ya kuchinja, yaumun nahar. Tumuombe Allah subhanahu wa ta'ala atujalie kuwa ni katika wale ambao wanasikiliza maneno.
Hii ni Wajawema Online TV. Hapa ni elimu tu.